Hello class. Asante, karibu ndugu watazamaji. Siku ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza logo kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kama tunavyoendelea na vipindi vingine, kama utakuanzisha kampuni yako, biashara, shule, chochote, logo yoyote unaweza ukaanza kufanya kazi ukajiajiri hapo kwa ajili ya utengenezaji wa logo. Inawezekana kazi tu fulani ambayo ikawa inakulipa utengenezaji wa logo. Lakini logo moja ukatengeneza hata kwa 5,000, 10,000, 20,000, tegemeana na mtu tu utakavyoongea naye. Sasa basi, pasipo kupoteza muda nianze. Mimi hapa natumia simu, pia unaweza kutumia kwenye kompyuta. Nadhani kwenye kompyuta tutatoa mafunzo kwenye kipindi kijacho, lakini hapa niko kwenye simu. Sasa naenda kuingia Play Store, ukadownload hii application Logo Maker Pro, ukai download, alafu ndo naifungua hapa, naisubiria namna hiyo. Itakuletea hapa aina ya logo ambayo unahitaji. Cha kwanza, kabla hujatengeneza logo inabidi ujue unatengeneza logo ya nini. Je, ni ya hoteli, ya shule, ni ya nini, ni ya jamii, ni ya muziki, ni ya video, ni social media. Logo ya nini? Ni logo hiyo unatengeneza ya nini? Sasa mimi hapa nataka nitengeneze logo ya kampuni ya usafirishaji. Sasa nikichukua picha hii hapa, nichukua hapo logo, nikishamaliza iacha hapo hapo, afu ndio nachukua hapa hadi text, nataka niaje maandishi kwenye text hapa, tap to enter text, unaandika maandishi ambayo unataka yatokee kwenye logo yako. Utasema Anodi Transportation Company Tanzania. Niongezea hapo Tanzania. Maandishi yangu yashatokea namna hiyo. Maandishi ya kujia picha sasa. Make hii screen yote nyeupe itakuwa ndo logo yako itakapokuwa ikionekana. Sasa hapa picha, lakini nitataka ifiti hapo. Yes, hiyo kidogo imekaa vizuri. Sasa nikirudi hapa kwenye maandishi hapa, nenda hapa kwenye text setting, na mimi unachagua font style, unachagua style ya maandishi, font style hapo unaangalia unaaminya hapa inakuja yote. Kwa unaangalia style unayoipenda hapo, niweke ito kama iko vizuri sana kapo. Sasa usije kusema akachagua mbaya, mimi ndo nimependa hii. Sasa utachagua unaitaka sasa ili iwage nzuri ya kwako. Alafu naenda hapa kwenye BG color, hapa kwenye text setting, BG color, background manake nachagua gradient color, manake rangi huku ile rangi zinakaa kwa sehemu huku. Ngoja nikuonyeshe hapa, nichague rangi huku, si unaona rangi huku chini inagawanyika huku kwa hapa chini. Sasa unaona rangi juu na chini kwa zimetofautiana, kwa ndo hivyo.
Sasa nikimaliza hapo kila kitu kinakuwa kimeisha hapo, sitaki kuongeza kingine. Ukitaka kuongezea picha nyingine, labda hii umeweka moja hapo, labda unataka uongezee picha nyingine, unaminya hapa logo, naenda kuangalia picha nyingine ambayo unaweza kuiongezea hapo. Kutengeneza logo ni creativity. Sasa nikachagua hii picha hapo, nikaangalia jinsi ya kuiweka. Kwa hapo nakuwa naangalia tu jinsi ya kuiweka hii. Sasa mimi kikosa soko hii mimi naitoa. Naminya tu hapa X inatoka. Kama unataka ku add backgrounds, naminya hapa kwenye backgrounds. Backgrounds zinatokea huko, unachagua background unayoitaka. Kwa kama mwenyewe kwenye utaipenda unaichagua hapo. Kama hapo mimi naweza nikaweka hiyo hapo, lakini kama uitaki unaminya tena background, alafu unaminya transparent hapo. Hapo hiyo picha itakuwa haina background. Kwa hiyo itakuwa inaonekana na background yoyote ambayo utakuwa unaiweka. Na logo ndio inabidi iwe hivi. Kwa hiyo ni save. Si unaona hapa na rangi ya blue kwa nyuma. Nikienda nikisave utaona. Unaminya tu hapa save logo. Hapo nimetoa background, yani nikaminya hapa nikaweka no background ya transparent. Utaweka background color na iminya hapo. Backgrounds ambazo zipo moja kwa moja. Background color na mimi nachagua rangi hapo. Background ambazo ameshazitengeneza nyewe za picha hizo hapo. Sasa hapo nisha save logo. Kwa nitarudi nita gallery. Tena kuangalia kwenye hapa chini utakuta folder jitengeneza la logo. Si unaona logo size huko imekuwa na rangi nyeusi. Kwa hiyo utakwenda kuweka kwenye hata kwenye website yako, sababu huku rangi inaonyeshaga huku nyuma ni nyeusi. Ingekuwa huku nikibadilisha rangi itaonyesha nyeupe. Kama nikiseti set as wallpaper, kiseti hapo, yeah, hivyo achana na hiyo. Kwa hiyo logo ndio inakuwa namna hiyo. Kama ukishamaliza hapo, nenda zako kuiprint, kama ni kwenye t-shirt, kama ni kwenye chochote, kwenye madaftari, kwenye vitabu. Kwa hiyo kazi inakuwa imeishia hapo. Asanteni, tukutane kipindi kijacho na kwaherini. Asante.